Naam, ndugu mtazamaji wa Kapaka TV, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mfululizo wa kuwaletea simulizi, habari na matukio mbalimbali yanayojiri katika medani ya michezo, siasa pamoja na kijamii. Lakini kwa mara nyingine leo hii tupo katika kuzungumzia masuala ya soka na tupo na mtu mmoja hapa, mkereketo wa Simba Sports, anaitwa Mfamau. Mfamau, swaiba wangu ambaye Mau wa Simba.
Au Mau wa Simba. Yes,
Yeah. Tuzungumzie baada ya kilichotokea Cairo, baada ya Simba kwa mara ya kwanza tumeshuhudia inafungwa nyumbani na ugenini na wanatoka kwenye mashindano, ni kitu kipya.
ni kweli kabisa.
Nini kimeleta hiki?
Kwanza ni quality ya wachezaji. Kitu chochote ambacho unataka kufanya, unasema mashine kazi yake kula simplify work. Kazi ya mashine it is simplify work, inarahisisha kazi. Wachezaji ndio mashine yenyewe. Kama unakuwa na wachezaji wazuri kila mechi wachezaji wanaweza kukupatia magoli matatu, lakini kama una wachezaji ambao viwango vyao viko chini, huwezi ukapata zaidi ya goli moja. Hii inaonekana jinsi gani kwamba wachezaji waliokopo Simba quality yao imeshachoka, sio makocha. Kama makocha walishakuja wengi, amekuja Pablo, amekuja Brazil yule, wamekuja makocha wengi kwa mfululizo, lakini jinsi gani kwamba inaonekana kila alikuja Robertinho hapa alisema katika wachezaji wa Simba ni mchezaji mmoja tu ambaye anamwona yeye yuko active ambaye Kibu Dennis. Ni kweli alikuwa kama mtabiri vile katika watabiri wengine kama alivyokopo Yesu au watabiri wengine kwamba ni sasa hivi ndio tunakuja kumuona kwamba wamana. Ni kweli Kibu Dennis sasa hivi ndio anaonyesha uhai kwamba yeye ni mchezaji ambaye sio mtu wa kawaida, anapambana na timu. Kwa ufupi ni wachezaji wa Simba ndio wako chini ya ubora.
Sio kwamba ni kiwango na maandalizi pamoja na malengo ya wapinzani wenu na ninyi yametofautiana kwa daraja kubwa, na kuwasukumia mzigo wote wachezaji na kwa kama ni kuwakosea heshima, sababu tumewaona wamecheza mechi 12 za michuano ya kimataifa, wamepoteza gemu 4. Si mbaya, si nzuri, lakini kusema kwamba kila kitu kinaletwa na mchezaji
Ukizungumza kuhusu malengo ukizungumza kuhusu malengo, ndugu mtangazaji, malengo aliyokuwa naye yeye na malengo aliyokuwa naye sisi ni sawa, lakini sisi tumejiandaje na wewe umejiandaje? Mwenyezi Mungu amesema kila mtu amemleta duniani kuweza kumsujudia. Ikiwa kama wewe uswali, malengo yako ya kuingia peponi yatatimia?
ngumu.
Kwa hiyo huo ni mfano, ikiwa na maana kwamba sisi tuna malengo ya kufika fainali ama kuchukua kombe na wao wana malengo, lakini tukifanya katika comparison, ukimzungumzisha, ukimfanya Al Ahly, ukifanya comparison na Simba, yani uzani, yani hata ile ku maintain ile haiwezekani, nakopo a half na chini kabisa, yani kwamba nusu kwa robo, yani maana yake umetuzidi kama robo tatu hivi Al Ahly. Kwa hiyo maana yake sisi tunaweza tukajigamba kama msemaji anavyozungumza kwamba hawa tuna rekodi nao nzuri, lakini hata katika ile rekodi yenyewe tunaokutana nao kwamba tunacheza nyumbani, jinsi gani nyumbani tunajiandaa, inawezekana ikawa hamasa. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akampiga mtu mwingine kwa kugewa moyo tu, bwana wewe pambana naye unamweza. Lakini tukija katika consistency kwa mfululizo kabisa kwamba mimi leo nacheza napigana na wewe leo, mimi unanipiga, kesho napigana tena na wewe, mimi leo unanipiga, kesho kutwa napigana tena na wewe, wewe mimi unanipiga, maana yake wewe ni mbabe. Lakini tunapokutana kwamba nilikutana naye Al Ahly mechi ya kwanza hapa kwake alinipiga 5, kwangu mimi alinipiga, nikampiga ngapi? Nikampiga 1. Hapo kwa asilimia ngapi hapo?
80.
Asilimia 90. Hapo naweza nikasema asilimia 90. Kwa hiyo huo ni mfano tu hai kwamba mimi nimeshinda 1 kwa Al Ahly, yeye akanipiga 5. Huo ni mfano hai kwamba mimi naye mbingu na ardhi. Lakini ukiachana na masuala hayo kwamba sisi Simba Sports Club wachezaji wetu ubora wao ni mdogo, na ubora viongozi ndio wanafanya mambo haya yote, kwa sababu pesa ya usajili inatoka, lakini wachezaji wanaoleta ni wale wale tu ambao hawaeleweki. Hii inaonekana jinsi gani kwamba Viongozi na bosi mwenyewe kwamba hawezi kukaza katika kutia usajili wa maana kupata wachezaji wazuri. Tuliletewa simulizi kwamba Adebayo anakuja Simba na nimeshaongea naye, try again anazungumza hivyo. Nishaongea naye lakini hatimaye hakuja. Haya, Manzoki tuliambiwa kwamba anakuja, tushaongea naye kila kitu vizuri, tunasubiri dirisha kubwa aje, hakuja. Tukaletewa kipindi cha uchaguzi hapo kwamba tunaonekana sisi kwamba wachezaji, mashabiki wa Simba hatuna hasira na timu yetu. Kama tungekuwa na hasira tungekuwa na umoja, siku tunaandamana. Wale kamati ya ufundi ya usajili, kamati ya usajili yote ile ingeweza kuanguliwa na moyo mwenyewe ndio ingeweza kushtuka kwamba sisi tunaumia jinsi gani. Tofauti ya mashabiki na viongozi ni kubwa sana. Viongozi wanaenda bure, wanapanda magari ya stafu, wanalipwa mshahara. Mashabiki tunatoa hela zetu katika mazingira magumu, tuna donate mpaka tunakamilisha kama 7,000, kama 5,000, kama 10,000, tunaenda uwanjani. Tukifika kule tunakuwa tuna njaa, lakini bado tunapiga kelele. Kiongozi anakunja nne, alafu anaangalia mpira. Yaani kazi yake yeye kusema yule bwana anacheza vibaya kweli, lakini sisi tukicheza vibaya tunakamia. Tunakukemea kwa mambo mengi tu, tunatoa sauti. Naona bwana tunapambana kwa namna yote. Sometimes kuna mauzauza uwanjani, tunayafanya sisi kwa ajili ya nini? Ya kutetea timu yetu, hatupati hela. Lakini sisi mashabiki hatuna thamani kubwa, ama sisi mashabiki wa Simba ni wapole. Kama tungekuwa kweli tuko serious, tunabidi tuweke umoja wa mashabiki ambaye kwamba timu ikizingua basi wa viongozi ama alozingua aweze kutoka madarakani, hata kama amechaguliwa kisheria. Mashabiki tunaweza tukamtengua.
Lakini katika hicho unachokiongea ni kitu ambacho kinaongelewa na kila mtu wa Simba na kinakuwa kinaongelewa zaidi kipindi ambacho timu inakuwa imetoka kufanya vibaya. Lakini mwanzo hapo wa maandalizi, kila kitu watu wa Simba kuanzia mashabiki, wanachama waga wanafurahia, yani wakiambiwa hiki hiki wanafurahia, kila kinachokuja wanakifurahia. Na kwa nini haya mambo yanakuwa yanazungumzwa zaidi nje ya club, wakati mna mikutano yenu ambayo waga mnafanya, lakini hapajawahi kujadiliwa mambo kama haya, au mkutano hautaki kujadili masuala ya ukuaji wa timu ndani ya uwanja?
Unajua hii dunia inaharibiwa na watu kwa ajili ya pesa. Mwaka huu tulikuwa na mahususi kabisa kumtoa bwana Mangungu, lakini kuna watu kipindi cha uchaguzi wamelambishwa sukari, hatimaye akili zao wakabadilisha na ukweli kwamba waibidi Mangungu amtoe ili tuweze kupata mwongozo mzuri wa uongozi, lakini hatimaye hatukuweza kufanikiwa hivyo, ukabaki uongozi ule ule. Kama kwa mfululizo viongozi wetu wanatetea wachezaji pasipokuwa na wachezaji bora, alafu tunaendelea kuwakumbatia. Hii inaonekana jinsi gani viongozi wa Simba hawana huruma na timu, wananufaika wao, wananunua manyumba, wanajenga wanatengeneza mabiashara yao, lakini kuhusu Simba hawaitilii maanani. Kama ngopo wako serious kuhusu Simba, basi sidhani kwamba hii Simba inaweza kunyanyaswa, kwa sababu tuna kiongozi ambaye Mo ana moyo wa kuipenda Simba, anaipenda Simba kwa moyo mmoja 100%, lakini baadhi ya viongozi waliomzunguka wanamhujumu.
Kwa nini?
Sasa swala la kumhujumu ni wao binafsi, matakwa yao wenyewe binafsi. Haiwezekani kwamba mimi nikawaingilia, lakini mimi nazungumzia Simba kwa nini haiendelei? Sababu kubwa viongozi waliokuwepo katika usajili hawako serious na timu.
Mashabiki wengi mmekuwa mkiushutumu moja kwa moja uongozi na lawama nyingi zimekuwa zinaenda moja kwa moja kwa upande wa Mangungu. Watu wengi mara nyingi hawamjaji sana Try Again. Ni wewe unahisi tatizo la Simba kiini chake kipo maeneo gani?
All out the same. Mangungu na Mo na Try Again all the same. Kwa sababu gani? Mo amempa madaraka nani? Try Again. Lakini kumbuka kipindi Mo yupo madarakani, mbona uongozi wa usajili nini katika usajili walikuwa wanatotea watu wa maana na timu ilikuwa inafanya vizuri. Mo amejiangua, amempa Try Again. Try Again yeye ndio amekopo mtendaji wa Mo. Lakini na huku upande wa Simba amekopo bwana Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu na Try Again wale wote wanakula sukari kwa pamoja, wameungana. Mo anakula nani, Try Again anakula sukari upande wa Mo, na Mangungu ameungana na Try Again, wapo kombi moja, wanaweza wanatuhujumu Simba. Kama ingewapo wako serious, naona kama ingewapo serious, basi asingeweza kutuletea wachezaji ambao hawana ubora
Ukitazama sasa kuzungumzia matatizo ni muhimu, sababu unapozungumzia matatizo ni sehemu ya kusolve tatizo. Kuzungumzia matatizo ni muhimu pia. Na kitu gani sasa ambacho unaona, sababu Simba inaenda kumaliza sehemu ya msimu na inatakiwa ipambane ili kurudi Champions League, sababu nafasi pia ya Champions League ni lazima wapambanie kwenye ligi. Pia mnaenda kwenye usajili. Wewe kama mtu wa Simba, mkereketo wa Simba na mtu ambaye unaifahamu Simba kuanzia muda ipo kwenye ubora, unajua ni hatua gani sasa ambazo unahisi zikifanyika tutaanza kuiona Simba ndio tulikuwa tunaiona angalau misimu minne iliyopita?
kabisa. Hatua ni usajili, usajili ambao wa kiufundi, sio usajili ambao niletee yule. Sisi tulichelewa kufanya usajili katika dirisha dogo, lakini hata kama tungewahi tusingeweza kufanya kitu cha maana, kwa sababu katika dirisha dogo huwezi ukampata mchezaji ambaye bora ambaye kwa bei rahisi. Na Simba wamekuwa hawapendi kutumia hela kubwa kutokana na wachezaji. Wanatuletea wachezaji ambao kutoka Rwanda, Burundi. Yaani kutokana na renki yetu ya Simba jinsi tulivyo, kwa kutoka mchezaji kutoka Rwanda, Burundi. Yaani sisi tunatakiwa tumletee mchezaji ambaye mwenye capacity kubwa, ambaye Al Ahly anamtaka, ambaye experience anamhitaji, ambaye TP Mazembe anamhitaji. Sio ambaye sisi tunagombania mchezaji na Azam, tunagombania mchezaji na Yanga. Sisi renki hiyo ishapita.
Na Simba wana scout na wana scout mkuu pia, na kwa bahati nzuri kwamba scout mkuu yeye ashakiri kwamba hawa wachezaji ni yeye aliwapendekeza kuja katika timu. Unadhani huyu scout ambaye yuko Simba tunaenda naye msimu wa pili, na namna ambacho umekiona katika misimu hii miwili, unahisi ni mtu ambaye anastahili kuendelea kufanya hii kazi ndani ya klabu ya Simba?
Haistahili hata kwa 1%, sababu binafsi ameshakiri kwamba yeye ndio amewasajili. Lakini mimi pamoja kakiri yeye, lakini mimi sijakiri kwamba yeye ndo kawasajili wale wachezaji.
Yeye alipendekeza, uongozi ukasajili.
Ya, ni maana yake yeye kakipendekeza, maana yake ndo katika usajili naye yupo.
Yumo.
Kwamba mimi siamini, yeye kasema, lakini mimi siamini kwamba yeye kweli ni mtendaji katika wachezaji, kutokana hata kipindi cha nyuma ambapo yeye hayupo, wachezaji ambao yuko wanaletwa ni wale wale.
Kwa nini hauamini?
Issue ni uongozi, sio scoutman. Issue ni nini? Ni uongozi. Scoutman anaweza akwambia bwana, simu hii inauzwa 300,000, simu hii inauzwa 200,000, simu hii inauzwa 100,000. Sawa. Scout kaleta watu, alafu wewe unachukua mtu 100,000 wakati ipo simu hii ya 300,000. Hii maana yake kwamba wachezaji wa mabosi ndio ambao ama viongozi ndio ambao wanaleta watu wa bei rahisi. Vipo vitu ambavyo vya thamani scout anachagua, lakini kuna washabiki wengine wanaweza wakampa lawama scout. Yaani scout sio wa kugewa lawama. Scout amependekeza.
Anapendekeza
Unajua maana pendekezo?
nyie mpime,
Ehe, nyie mpime. Kuna mchezaji huyu, kuna mchezaji huyu, kuna mchezaji huyu. Analeta renki ya aina hizi tatu. Nimetolea mfano wa simu hii. Kuna simu ya shilingi 100,000, kuna simu ya 200,000, kuna simu ya 300,000. Scout yote anachagua. Kutokana na wewe thamani yako ndio unaenda kuchagua decision, yani maamuzi ya mwisho kabisa yanafanyika, judgment ya majority ya Simba.
ndio naenda kuchagua.
Unachagua simu ya laki ngapi? Ya 100,000. Hii haiwezi katuongoza sisi tukafika ama tukasonga mbele katika michuano ya kimataifa.